Ah, Bwana Mazembe.
Ah, habari gani?
Vipi? Mzuri sana bana.
Nzuri sana.
Umeshinda aje bwana Mazembe?
Mimi niko poa. Ni kazi tu.
Kazi?
Eh, kazi tu.
Acha kasimu kangu katulia hapo, unajua hata naweza iweka kwa mfuko ya nyuma nijikute nimekalia, na unajua screen za siku hizi ni expensive by the way.
Kuna kaje? Maneno iko aje?
Ah, mambo haina kuna ubaya Mr.
Mimi nafanya tu kazi, naona ni tu nachunga ngoma tu.
Oh. Hiyo ni mzuri by the way. Sasa bana Mazembe, mimi nimekuja na story moto moto. Bana, by the way, so ulisikia last year wa mastudent wa form 4 walifanya exam? KCSE, walifanya KCSE.
Ile mtihani ya form 4 ile wanamalizaka shule nayo.
Hiyo ya Hiyo ya form 4. Sasa brother yangu matokeo imetokea hii mwezi. Sasa story iko hapo.
Alipata nini grade poa? Alipata, najua alipata kitu kizuri.
Atalipata kitu vizuri.
Najua.
Wewe Mazembe, Wewe hujui mastuda.
Hawezi kosa.
Wewe unajua brother yangu alipata nini?
Hebu niambie.
Alipata E. Sasa hiyo E, babangu mzae amezunguka kila shule ya kutafutia huyo jamaa, huyo bro yangu kazi yenye kosi yenye anaweza fanya na hiyo E. Hajapata.
Sasa amekosa kazi.
Amekosa course, sio kazi, course ya kusomea sasa hiyo E.
Sasa
Hajapata. Na unajua mzae alitumia pesa mingi sana kwa school fees. Alitumia pesa mingi.
Kwani mlikuwa mnasomesha ng'ombe?
Bana Mazembe wewe, usiongeleage hivyo kwa brother yangu bana.
Hapana, hiyo ni kama mlikuwa mnasomesha ng'ombe.
Hapana.
Kweli, hiyo ni kama mlikuwa mnasomesha ng'ombe.
Hapo bana usifikie hapo mahali pa kutusi brother yangu. Usifikie hapo.
Sijamtusi.
Na sasa hivyo ndivyo kuko na
Ni kama tu mimi.
Hata unaweza kuwa ulipata Z wewe ama K.
Nilipata Q. Q. Q ya Watchman.
Na unakaa tu.
Unajua Q ni Watchman.
Sasa Bwana Mazembe, sijui kama hili litakuudhi ama litakusikitisha Bwana Mazembe.
Kwani uko na maneno?
Si mbaya sana, si mzuri sana.
Hebu ni
Najua mzae amenituma. Mzae amenituma nikuje nikufute kazi. Kwani kuna nini? Unakasirika?
Kwani nikuulize?
Eh.
Sifanye kazi vizuri?
Si hivyo. Si hapo umefanya kazi mzuri hiyo miaka yote 3 hatujai kosana.
Na si ndio, na ninafutwa kazi kwa nini?
Ni kwa vile brother yangu juu amekosa kosi ya kufanya, sasa mzae ameona
Sasa mnataka kuja kaya hapa hapa.
Hivyo ndivyo mzae amemaanisha. Anasema wewe tukufute kazi, brother yangu sasa akuja asomee hiyo, akuja akuwe security guard. Juu sasa unajua mzae alipoteza pesa mingi. Sasa anataka kurudisha hiyo pesa yenye alispend kwa school fees.
Amekupea pesa yangu?
Mshahara?
Eh.
Mshahara alisema utakujia, atakutumia kwa simu next month date 27.
Nitakuwa nakula nini sasa kwa hiyo miezi yote anasema 27 hiyo.
Ati kukula?
Eh.
Hii ya kukula, so hiyo chakula yenye umekula hapa miaka 3 yote kwani imeisha kwa tumbo? Bwana Mazembe unachanga wachanga mzaa bana. Kwani imeisha kwa tumbo hiyo chakula umekula kwa miaka 3? Ndio uanze kuuliza utakula nini?
Sasa nikuulize aje?
Eh.
Umetuma ukuje unifute kazi afu kuje kuniogesha ujinga hapa?
Kuna mahali nimekuongelesha vibaya?
Kuniuliza kama nini imeisha kwa tumbo.
We!
Unakuja kuniogesha ujinga hapa. Hata hii simu yako naenda naye. Hiyo ninajilipa nayo. Hata hiyo kazi sitaki. Kwa hizo mavitu zenu, sifanyi hiyo kazi yenu. Chukua ma uniform zenu. Na hii simu naenda nayo. Sitaki kazi. Nenda huko.